Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Juni 13, 2023 asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema msiba waeleza walivyoguswa na maisha ya Shirima. Msiba waeleza walivyoguswa na maisha ya Shirima. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini kwenye siasa, CAG Zanzibar akubali yaishe, awaomba radhi wawakilishi. Kwenye siasa CAG Zanzibar akubali yaishe, awaomba radhi wawakilishi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini Samia asema nchi haiuzwi. Huyo ni Dr. Rais Samia Suluhu asema nchi haiuzwi. Ni kauli ya kwanza kuitoa hadharani tangu liibuke sakata la mkataba uendelezaji wa bandari. Viongozi wa dini waitaka serikali ifafanue maeneo yaliyozua mjadala kurekebisha kasoro kwenye mkataba na Dubai. Na Samia sasa haja na majibu aseme nchi haiuzwi. Lakini Leila mshumaa uliozima ghafla. Leila mshumaa uliozima ghafla. Zitto azidi kulia na pre-bargaining. Huyo ni Zuberi Kabwe. Zitto Zuberi Kabwe anasema azidi kulia na pre-bargaining. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3. Lakini wakazi Epanko kupisha mchimbaji madini ya graphite. Wakazi Epanko kupisha mchimbaji madini ya graphite. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Lakini viwango hafifu vya matofali tishio. Hiyo ni habari ukurasa wa 18 unasema viwango hafifu vya matofali ni tishio. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Uelekeo kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Leila Sheikh hatunaye kuzikwa leo mjini Tanga. Leila Sheikh kuzikwa leo mjini Tanga. Rais Samia kutikisa Mwanza. Hiyo ni ziara ya Rais Samia Suluhu kutikisa Mwanza. Mahakama ya mifuko ya jamii vishirikiane. Mahakama na mifuko ya jamii vishirikiane. Lakini kuna habari inayosema wakunwa na kasi ya ufuatiliaji. Lakini kampeni Samia msaada wa kisheria yazinduliwa Shai. Kampeni Samia msaada wa kisheria yazinduliwa. UVCCM ya wawakia wapotoshaji uboreshaji uendeshaji wa bandari. UVCCM ya wawakia wapotoshaji uboreshaji uendelezaji wa bandari. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana kurasa za mbele, sasa tuangazie kurasa za nyuma kwenye gazeti la Uelekeo. Linaanza na habari inayosema ni mwaka wa Yanga. Hii ni mwaka wa Yanga. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uelekeo. Nabi amshukuru Rais Samia kaze aga. Huyo ni Nabi amshukuru Rais Samia na kaze aga. KMC kufia Mbeya leo. KMC kufia Mbeya leo. Coastal Union ilileta hamasa kubwa kombe la shirikisho. Coastal Union ilileta hamasa kubwa kombe la shirikisho. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Lakini kuachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti lako la michezo linaanza na habari inayosema huyu Rasta katua Simba. Huyu Rasta katua Simba. Mbrazili avuta msaidizi Rwanda. Mbrazili avuta msaidizi Rwanda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini mtoano leo Mbeya City dhidi ya KMC. Mtoano leo Mbeya City dhidi ya KMC. Huu ni mchezo wa playoff. Lakini kuna habari inayosema kuna lingine. Hapa ni makombe matatu yakionyeshwa Yanga. Kuna NBC Premier League, Ngao ya Jamii pamoja na Azam Sports Federation Cup. Wanauliza kuna lingine? Hao ni Yanga. Lakini kuna habari inayosema bata la Man City unaendelea. Bata la Man City. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kuachana Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Linaanza na habari inayosema Majaliwa atoa maagizo kwa wakuu wa mikoa. Huyo ni Kassim Majaliwa atoa maagizo mazito kwa wakuu wa mikoa.
Awataka kukaa na mabaraza ya biashara na wamiliki wa kumbi za starehe nchini ili kutafuta muafaka wa sheria, mwongozo kuhusu udhibiti wa sauti zilizozidi viwango. Huyo ni Kassim Majaliwa. Lakini CAG Zanzibar aomba radhi baraza la wawakilishi. CAG Zanzibar aomba radhi baraza la wawakilishi. Lakini madereva 50 wagomea kupanda kwa ushuru wa mchanga Kilimanjaro. Madereva 50 wagomea kupanda ushuru wa mchanga Kilimanjaro. Lakini mashehe wampa siku 7 Mbowe kumwomba radhi Rais Samia. Mashehe wampa siku 7 Mbowe kumwomba radhi Rais Samia. Lakini bado kuna habari inayosema machinga oye, bodaboda mpo. Huyo ni Rais Samia. Hawahakikishia Watanzania kuwa nchi haiuzwi. Hawataka washiriki kizalendo kuijenga nchi, kwani nchi ni yetu kwetu sote. Atinga Mwanza kukagua miradi ya mikakati ikiwemo Kigogo Busisi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Kumradhi, gazeti la Mwanahabari kwenye ulimwengu wa michezo linaanza na habari inayosema Yanga ya wachapa Azam 1-0 na kubeba kombe lingine. Hao ni Yanga wabeba kombe lingine la ASFC baada ya kuichapa Azam goli 1-0. Lakini striker wa mabao Esambo Willy Onana kutoka Rwanda kutua Simba. Master Azam wakosa milioni 100 kwa kushindwa kuifunga Yanga Mkwakwani. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie sasa kwenye gazeti la Wamachinga. Kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe linaanza na habari inayosema Profesa Mbarawa azitaka management sekta ya ujenzi kubuni mbinu bora za kiutendaji. Viongozi wa dini Tanzania Kenya wakubali kuchapa kazi uchapakazi wa Rais Samia na Majaliwa. Lakini Kariakoo, elimu ya kodi kwetu ndiyo msingi. Hiyo ni Kariakoo, elimu ya kodi kwetu ndiyo msingi. Jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo JWK na wanahabari mitandao ya kijamii Jumikita waungana kuokoa uchumi. Wasuka kampeni ya kulipa kodi kwa hiari ili kuchochea kukua kwa uchumi wa nchi. Lipa kodi kwa hiari kwa maendeleo ya taifa letu. Rais Samia, Tanzania ni moja ulimwengu mzima. Rais Samia asema Tanzania ni moja ulimwengu mzima. Awakumbusha wana wa machinga kupambana kujenga nchi yetu. Asema wa kujenga Tanzania ni sisi wa Tanzania wenyewe. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako tuangazie kurasa za michezo. Gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema kocha Nabi amshukuru Rais Samia mafanikio ya Yanga. Lakini Yanga bingwa makombe matatu. Yanga bingwa makombe matatu. Kocha wa Robertinho atimka awachia msala viongozi Simba. Kocha Robertinho atimka awachia msala viongozi Simba. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Machinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Machinga ndio inafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Asante kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.